Vikosi vya NATO vimehamia nchini Finland, vinaendelea na mazoezi makubwa ya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na maadui zao. Wakati huu NATO imetangaza wazi kwamba maadui zao rasmi ni Urusi, na wakati huu wapo katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo ya Finland, ambapo ndipo ulipo mpaka kati ya Urusi pamoja na Finland, wakifanya mazoezi ya kijeshi. Mazoezi hayo maalum ni kwa ajili ya kupambana na maadui zao na ni mazoezi ambayo yanafanyika ndani ya wiki 3. Hata hivyo, wakati huu mazoezi hayo yanafanyika kutokana na mataifa ya NATO kuruhusu kurushwa kwa makombora ya masafa marefu ya ATACMS kutoka nchini Marekani na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza yaliyotengenezwa na Uingereza pamoja na Ufaransa. Makombora hayo yameleta wasiwasi mkubwa kwamba Urusi inaweza ikafanya mashambulizi katika mataifa hayo ya NATO, na hivyo NATO inajiandaa kikamilifu kwa ajili ya kuweza kupambana na jeshi la Urusi. Wanajeshi wa Uingereza walipewa muhtasari maalum kuhusu jinsi ya kuepuka makombora ya Kirusi, lakini pia wakifanya ufyatuaji wa risasi katika mazoezi makubwa zaidi ya kivita ya NATO kuwahi kutokea. Haya ni mazoezi ambayo hajawahi kutokea, ni mazoezi ya kujiandaa rasmi kwa ajili ya vita. Kwa maana moja kati ya sheria za NATO ni kwamba taifa moja likivamiwa na taifa lingine adui, basi wanachama wote 32 watakuwa wakichangia katika mapambano dhidi ya taifa hilo. Maafisa wamechukua muungano huo wa kijeshi ambao wamesema unalazimika wakati huu kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi wakirusha makombora mbalimbali ya kila upande wa nchi ambao yapo huko katika eneo la Lapland kaskazini mwa Ufini. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo wameyazingatia ni pamoja na kuhakikisha usalama wa raia, lakini pia na wanyamapori. Ilikuja huku muungano wa kijeshi ukiendelea kufanyia majaribio silaha ambazo wanahitaji kuzitumia ikiwa watashambuliwa. Kila taifa limekuja na silaha zake zikiwemo za kurusha roketi umbali wa maili 70 kutoka mpaka wa taifa la Nordic pamoja na Urusi. Takribani makombora na roketi 10,000 zimerushwa katika mazoezi hayo ya NATO ya wiki 3 yaliyoitwa jina la Dynamic Front, ingawa inaeleweka hakuna hata mmoja aliyedhuru wanyama wala raia. Luteni Kanali Ben Baldwinson, afisa mkuu wa kikosi cha 19 cha kikosi cha silaha cha kifalme, amefichua kuwa vikosi vya Uingereza vilipewa maagizo maalum ya kuacha kufyatua risasi tu kwa sababu maeneo hayo kuna raia, lakini pia kuna wanyama katika maeneo ya mapori. Lakini pia Kanali Ben Baldwinson amesema kwamba mazoezi hayo yameonyesha ni jinsi gani NATO ipo tayari ikiwa nchi yoyote itavamiwa. Hata hivyo, wakati huu wanaitazama zaidi Urusi ambayo imetangaza kutumia silaha nzito hasa za kinyuklia. Anasema, tumekuwa na muhtasari mwingi wa usalama kwenye eneo letu na hasa katika nchi ya Ufini ambayo inapakana na Urusi. Ni muhimu kuelewa unapofanya kazi katika mazingira mapya na nchi mpya, lazima kuwepo na tahadhari za usalama. Mojawapo ya vipengele mahususi vya machapisho ya uchunguzi ni kutambua kama kuna hatari katika eneo hilo, lakini pia kutoleta athari katika eneo hilo unalolifanyia mazoezi. Na kwa kweli tunaacha kufyatua risasi ovyo, tunahakikisha maeneo yote yanakuwa salama. Ni akili ya kawaida tu kuwa salama tunapoendesha makombora, lakini tunapoangalia wanyamapori haswa maeneo ya mapori. Na kwa wakati huu tunataka kuona kwamba hata wakati wa Christmas kila mmoja anafurahia maisha ya sherehe za sikukuu ya Christmas. Sheria kuhusu kufyatua risasi katika nyika kubwa ya Ufini zilibadilika baada ya kulungu 47 kuuawa kimakosa. Hii ilikuwa ni mwanzoni mwa miaka 1990 wakati Finland ilipokuwa ikifanya mazoezi ya kijeshi. Hata hivyo, shirika la habari la The Sun limetoa habari muhimu wakati huu juu ya matukio ya kipekee ulimwenguni kote pamoja na vituo huko London, New York, Scotland na Ireland ambayo yanaendelea na mazoezi mbalimbali ya kijeshi hasa kwa ajili ya kukabiliana na taifa hasimu la Urusi. Hata hivyo, shirika hilo la habari limeeleza kwamba wakati huu mataifa hayo ya NATO yanajiandaa kikamilifu kwa ajili ya kupambana na maadui mbalimbali ikiwemo ni pamoja na Urusi, na ni kutokana na taifa hilo kushambuliwa na makombora ya Storm Shadow na ATACMS ambayo NATO imehimiza kwa muda mrefu kutaka Marekani na Uingereza waweze kuiruhusu Ukraine kuyatumia katika uwanja wa vita na kuyafikisha moja kwa moja katika ardhi ya Urusi.
Na ndicho kilichofanyika katika siku ya Jumanne pamoja na Jumatano. Basi mtazamaji, kwa mazoezi haya ni wazi NATO imejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kupambana na Urusi ikiwa Urusi itaamua kufanya shambulizi lolote, kama alivyosema rais wao Vladimir Putin kwamba ikiwa nchi yoyote itaruhusu ama kushambulia eneo la Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu, basi Urusi haitokaa kimya, italipiza kisasi. Na kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, amesema wazi kwamba lazima walipize kisasi na hili halitakuwa na ubishani. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.